Hali gani tena mtazamaji wa Baharia TV, kwa majina naitwa Felix Mbuza. Lakini kubwa zaidi bwana, leo tuko hapa ndani ya Ijumbi na kuhakikisha uzinduzi wa tawi la Yanga unafanyika hapa, na kama unavyoona nyuma yangu pale kuna tawi la Simba, kuna tawi la Yanga mbele pale ambalo bado halijaweza kuzinduliwa, na ndio maana leo tuko hapa kwa sababu ya kufanya uzinduzi huo. Lakini pia tumekuwa tunapata maoni mengi sana kutoka kwa watu tofauti, ambapo tulikuwa tunahoji pale jikoni, basi wameweza kuongea mambo tofauti tofauti sana na kuweza kusema kwamba mbona kama pale kwenye tawi letu pale wale ndugu zetu wa pembeni ni kama wameanza kubomoa, wameanza kutishika kwamba na utaratibu wa Yanga vile ambavyo wameliweka kwa standard wa hali ya juu sana. Lakini pia nitaona nipige story na wazee wangu hapa pembeni, naona pia wamekaa ili baadaye tuje tupate maoni ya kwa pamoja na tuone ni namna gani ambavyo mambo yanaweza kuwa. Kwanza kabisa hapa namuona mheshimiwa kiongozi, shikamoo.
Mabejali vipi?
Salama kabisa.
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa MG 397174 Hussein Rashidi Masuba.
Ndio, hili siku ya leo tumeona ni uzinduzi wa tawi la Yanga hapa Ijumbi, na wewe kwa upande wako unaizungumziaje hii siku labda?
Mimi kwa siku ya leo naizungumzia kwamba ni siku moja yenye furaha na pia vile vile labda kwa ujumla zaidi, na mimi uwepo wangu hapa ni kwamba kuhakikisha usalama na ulinzi uwe salama salimini. Na kiujumla nimefurahi sana kwa matokeo yaliyopo. Kwanza moja, nafikiri shamla shamla ziwe safi. Hilo limenifurahisha sana kwamba kwa hali kama hii tunayoiona tunafahamu kwamba sasa tayari hali inakuwa ni shwari na vijana hebu waendelee sasa kujiunga na maeneo kama haya, wafike vizuri ili tuweze kuwa pamoja katika sherehe hii. Na kikubwa zaidi ni kufurahi kwamba vijana wote tutakuwa tuko hapo, na vijana kidogo watakuwa wamejisogeza sogeza hapo, pengine ikapungua na ile haza ya kusogea sogea, maana wasija kavizia vizia watu kwa sababu wako kwenye sherehe afu hao wakarudi kuvizia vizia, na sisi tupo imara zaidi kuchunguza hilo, kuhakikisha mali zote ziko salama pamoja na wananchi kiujumla.
Lakini pia vipi wewe, na wewe pia ni mshabiki wa Yanga ama ni
Mimi kiujumla si mshabiki wa Yanga, ila isipokuwa nipo hapa kwa ajili ya usalama tu. Ndio.
Sawa, asante sana kiongozi. Mzee wangu shikamoo.
Na baba salama kabisa.
Salama kabisa. Naona unatabasamu unaangalia kule tawi la Yanga, vipi?
Na safi, na nikuta liko safi, wamejenga vizuri, halina shaka.
Kwa majina unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Eleneo Mwanza la Mambanga.
Okay. Wewe mzee unaizungumziaje hili swala la leo Yanga kuweza kufungua tawi hili?
Mimi kwangu naona liko safi, halina shaka, tutafungua vizuri, tutasherehekea vizuri. Na mimi nikiwa kama ni mgambo wa kata hii.
Sasa
Niko pale kwenye kata hii.
pale. Kwa hiyo leo swala la ulinzi na usalama liko vizuri, maana
Liko vizuri. Kama sisi tuko hapa ndio usalama wenyewe, shaka hatuna.
sawa.
Salama.
Mbona kama unamsumbua mtu wa usalama?
Niambie ndugu yangu.
Safi kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shida Bahati Katisha. Naishi kijiji cha Wimba Mahango, kitongoji cha Ilanji B.
Okay. Sisi leo tumeona pale kuna ufunguzi wa tawi la Yanga. Wewe kwa upande wako siku ya leo ikoje?
Na furaha kubwa sana.
Na unawaambia nini wale watu ambao labda walikuwa wanataka kujiunga na chama cha Yanga nini hivi?
Sisi tunawakaribisha tuone pamoja kwa furaha na shangwe.
Sasa mimi nataka kujua kama wewe kweli ni Yanga au vipi?
Mimi ni Yanga.
Kuna kauli moja hivyo wanaongea, daima mbele.
Daima mbele. Nifundishage bwana, sisi wengine hatujasoma.
Yaani kuna kauli mbiu ya Yanga imeandikwa kila shati. Hivi mjomba hajavaa Yanga?
Ni kweli.
Imeandikwa daima mbele, nyuma.
Daima mbele, nyuma mwiko. Mwiko.
Vipi? Hii kauli huijui?
Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Yeah.
Na hii nyingine wanasema wewe uogopi. Unaijua
Hiyo naijua.
hiyo? Unaijua.
Ndio.
Basi ngoja nirudi kwa kiongozi wangu huko nyuma. Bosi, habari?
Na salama.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Elize Kasim Mwantaji.
Okay. Hili jina nimelisikia kama maarufu maarufu sana kwa huku.
Ni kweli.
Okay. Wewe kwa siku ya leo unaizungumziaje kuhusiana na swala zima wanayanga wenyewe ndio wewe pia kuweza kuzindua tawi lenu hapo?
Mimi kwa kweli kwa leo nina furaha kubwa kwa sababu waandaji wakubwa wa haya mazingira ya kuzindua tawi sisi ndio mojawapo. Alafu pia mimi ni mkazi wa eneo hili hili. Kwa hiyo hili tawi naweza nikasema liko kwenye maeneo ya kwangu kabisa kimazingira. Kwa sababu ikizungumzia hivyo hapa nipo kaa ni petu.
Hapa.
Hapa petu kuanzia miji yote petu sisi.
Kote hapa.
Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kuonekana liko kwenye mazingira ya nyumbani kwetu.
Kwa hata kwenye mti ambao tumekaa kwenu hapa.
Ni kwetu.
Ukiamua kutufukuza unatufukuza.
Sasa siwezi kwa sababu nimeshatoa ridhaa na mimi ni mwananchi.
Sawa. Na tumekuwa tunaona pale ndugu zetu pale wamejenga kwa pembeni, lakini tumeona kama wameanza kubomoa bomoa. Ni wanaogopa kwamba nyie mtawazidi ama kuna nini hapa?
Hawa walishazindua sherehe yao, walijenga wakaamini limeisha.
Unaona?
Sasa unajua hata anapotokea mabadiliko kwa mtu anayekufuata nyuma yako ni kama wao sasa wamechanganyikiwa, hawaelewi.
Hawaelewi.
Kwa hiyo na wao wanatamani kama zingekuwepo nguvu za kifedha wafanye na jukwaa la Nyasama ni kama letu. Sasa haiwezekani kwa sababu kipato kidogo.
Okay, na sisi tuna neno gani labda la kuambia ndugu zetu
Sisi tunaambiwa wajifunze kwa waliofanikiwa.
waliofanikiwa?
Ndio.
Lakini pia hii inaonekana ni kiasi gani ambavyo wameogopa, na inamaanisha ile kauli yetu, wewe uogopi? Kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwa sababu ukiangalia vizuri hapa ni kwamba tawi hata halijazinduliwa, lakini wao wameshaanza kuona kasoro zao mapema.
Na
Vipi ikishazinduliwa pale pakatolewa ile nandia zetu pale itakuwaje?
ndio watazidi kuchanganyikiwa zaidi kwa sababu mpaka sasa wamechanganyikiwa. Sasa wakiona tumezindua, wamegundua pepe tulipofunika tumefunikia nini, ndio wanarudi lugha wao kwamba wao walikuwa ndio ile sherehe ilikuwa ya kuanzisha ujenzi. Sasa ukiwahoji jiwe la msingi liko wapi la kuzindua, halipo. Alafu pili, mgeni rasmi alikuwepo. Sehemu gani palipoandikwa mgeni rasmi ni fulani? Hakuna.
Hakuna kabisa pale.
Hakuna.
Kwa hata tukisogelea pale hakuna kabisa.
Yani ile ni sasa mtu ameweka nani tuseme ameweka tu mawe yani.
Ameweka tu mawe tu. Hawezi kutushinda wale, unasemaje?
Mimi niko tayari. Hata mimi hata wao wanaamini hawawezi kutushinda.
Hawezi kutushinda.
Japo mbaki na lugha
Wamechanganyikiwa saizi au wa Simba saizi. Yaani imewashika aibu kubwa mno. Kwa mtizamo tu kwa jengo letu la Yanga hilo kiujumla, yani wana aibu, yani hata kusogea pale wanaogopa.
Si hatari.
Wewe uona tu kwamba hata hilo kasha lao hilo. Yaani utafikiri ni mbwa tu miasama tu hivi ndio kumshika mtu.
Ana maneno makali eti. Ni kama mbwa ime
Kama mbwa anataka kumkamata mtu.
hatari.
Hatari kubwa mno. Yaani wana aibu na hawatukamati tena.
Wanasema wewe uogope.
Wao ndio wao watuogope sisi.
Wao ibidi watuogope. Na kwa dalili hii ina maana kabisa wameshaanza kutuogopa.
Kabisa. Hawana ujanja.
Sawa. Tunaomba kwa pamoja tugeukie kamera pale na tuseme wewe uogopi? Twende tusimame. Hapa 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 hapa. Tuiambie kamera pale wewe uogopi?
Wewe uogopi?
Uogopi?
Safi. Bana, ni namna ambavyo mashabiki wa Young Africans wanazidi kuonyesha vibe kubwa kabisa kwenye uzinduzi wa tawi hili la Yanga. Sijui kama unaelewa, hebu ngoja utazame vizuri kidogo pale, kidogo tu utazame na wewe uweze kutoa maoni yako na comment mbalimbali kwamba vipi hii imekuwaje. Ukilitazama kwa mbali kabisa kidogo pale unaweza ukaona japo la ndugu zetu hao linaonekana pembeni pale, lakini pia ukitazama la Young Africans unaona kabisa tawi ambalo ni kama wamejipata, sijui hela zingine walitoa wapi hao, wamejipata vizuri sana. So mimi ni Felix Mbuza na niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa update mbalimbali, kuendelea kuona ni nini ambacho kinajiri kwa watu wa Yanga ndani ya uzinduzi huu wa tawi hili la Yanga. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.